Stella Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Stella anasema sheria namba 9 ya mwaka 2010 inaelezea uanzishwaji wa Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu na vile vile vyanzo vya fedha. Je, ni kwa nini baraza hilo halifanyi kazi kwa sasa?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Ushauri la Taifa la Watu Wenye Ulemavu limeanzishwa chini ya kifungu cha 8 cha Sheria ya Watu Wenye Ulemavu namba 9 ya mwaka 2010. Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu lilizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2014. Baraza hili limekuwa likifanya kazi ipasavyo kwa kujadili masuala ya watu wenye ulemavu kupitia vikao vyake ambavyo kwa mara ya mwisho baraza lilikutana tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Aidha, baraza limekuwa likitekeleza majukumu yake kwa kuishauri serikali kuhusu uboreshaji wa huduma za watu wenye ulemavu nchini. B. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya watu wenye ulemavu kifungu cha 14 kifungu kidogo cha pili inaelekeza kuundwa kwa kamati za watu wenye ulemavu katika ngazi ya kijiji, mtaa, kata, halmashauri hadi mkoa. Kutokana na kifungu hiki cha sheria, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha toa agizo kwa mikoa na halmashauri zote nchini kuunda kamati za watu wenye ulemavu kwa mujibu ya sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010. Nichukue fursa hii kuikumbusha mikoa na halmashauri ambazo hazijaunda kamati za watu wenye ulemavu kutekeleza agizo hilo, kwani ifahamike kwamba kutokuunda kamati hizo ni ukiukwaji wa matakwa ya kisheria.
Mheshimiwa Stella Alex Ikupa, swali la nyongeza.
Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, baraza hili limekuwa likifanya kazi kwa kusuasua sana. Kisheria linatakiwa lifanye kazi ama likutane ama lifanye vikao vyake japo mara 4 kwa mwaka, jambo ambalo halijawahi kutokea. Je, ni nini commitment ya serikali kuhakikisha kwamba baraza hili linakutana ama linafanya vikao vyake kama sheria inavyolitaka? Swali la pili, agizo la kuundwa kwa hizi kamati kuanzia ngazi ya vijiji mpaka mkoa ni agizo ambalo limetolewa mara kadhaa, lakini kamati hizi haziundwi. Sasa je, serikali haioni sasa kwamba ni muda mwafaka wa kutoa deadline ya uundwaji wa kamati hizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Anthony Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Ikupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 mwaka 2010, mabaraza haya yanatakiwa kukaa mara 4 kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 mwaka 2010 imeanza kutekelezwa mwaka 2012. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya sheria hii, sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 1982 ilizungumza pia kuhusu mabaraza haya. Na wakati wa tume ya marekebisho ya sheria walipokuwa wakiangalia sheria za watu wenye ulemavu, waligundua kwamba mabaraza haya hayakukaa kwa muda mrefu sana, takriban miaka 10 na. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya serikali ya awamu ya 5 kuingia katika utekelezaji wa sheria hii, ndani ya mwaka mmoja tayari mabaraza haya yameshakaa na yameanza kutoa ushauri kwa serikali. Na baraza la kwanza lilikaa mwaka jana mwezi wa 4 ambao alifungua Dr. Posi, na baraza la pili tayari limekaa tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba commitment ya serikali ni kuhakikisha mabaraza haya yanakaa kwa mujibu wa taratibu kama ilivyoelezwa kwenye sheria, na tutaendelea kuitengea fedha ili watu wenye ulemavu wapate fursa ya kuishauri serikali ipasavyo. Kupitia mabaraza haya, serikali imekuwa ikipata ushauri mbalimbali Na sisi tumekuwa tukifanyia utekelezaji hasa ambao tunapata ushauri kutoka kwenye haya mabaraza. Na Mheshimiwa Ikupa, jambo moja tu la ziada, ukisoma kwenye sheria yetu kifungu namba 46 kifungu kidogo cha kwanza b kimetoa mazingira ya kusaidia mafunzo ya watu wenye ulemavu, mafunzo ya ufundi stadi ambayo imekuwa ni mapendekezo ya baraza hili. Na sisi katika utaratibu wetu tumeshazungumza na watu wa VETA, na watu wa VETA wamesha mainstream sasa mfumo wa utoaji wa mafunzo kwa walimu wao, ambako sasa hivi wanafundishwa elimu ya msingi kabisa ya kuwafundisha watu wenye ulemavu, na lengo letu ni kuweza kuwafikia wengi zaidi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili tunao ushahidi wa mtu mwenye ulemavu, ndugu yetu mmoja anaitwa Boniface Kayenzi, ana umri wa miaka 63 sasa hivi, amefundishwa VETA, sasa hivi anatengeneza na kuranda mbao na amekuwa akitumia katika sehemu mbalimbali za maonesho ya kimataifa na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili la Mheshimiwa mbunge amezungumzia kuhusu uundwaji wa kamati hizi za watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya kata mpaka huku juu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu, kwa mujibu wa sheria yetu kuna kitu kinaitwa sectoral plan ambapo inafanya kazi ofisi ya Waziri Mkuu na wizara zingine. Mheshimiwa Waziri wa Nchi alikwisha andika barua ofisi ya Rais TAMISEMI, ambako kule chini ndiko wanakosimamia hizi kamati kwa maana ya halmashauri na mikoa, ili sasa agizo hilo lishuke chini, na Mheshimiwa Simbachawene alikwisha kuiandika barua hiyo kufika chini ili kamati hizi ziundwe. Sasa Mheshimiwa mbunge, na mimi niwaombe tuna wabunge wote mlioko hapa, sisi wabunge tunapata fursa kuingia kwenye vikao vya halmashauri, mtusaidie na ninyi katika vikao vyetu kuendelea kutoa msisitizo ili kamati hizi ziweze kuundwa.
Mheshimiwa Amina Mollel, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona, nami niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imeridhia mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za watu wenye ulemavu UNCRPD. Na mkataba ule unazitaka nchi zilizoridhia mkataba huo kutekeleza, kutatua na kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wenye ulemavu. Katika bajeti ya mwaka 2017 2016 2017 mfuko wa watu wenye ulemavu haukutengewa kabisa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri anatueleza nini kuhusiana na mfuko huu ambao haukutengewa fedha zozote, na kwa sababu hakuna fedha ndizo zinazokwamisha pia hili baraza la watu wenye ulemavu kushindwa kutimiza wajibu wake? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Amina Mollel mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli sera ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 lakini vile vile na United Nations Conventions of Rights of People with Disabilities na yenyewe imesema namna ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum hasa katika kundi hili la walemavu katika kuwasaidia kuboresha maisha yao na shughuli zao mbalimbali. Lakini ni kweli kwamba hapa katikati hakukuwepo na fedha za kutosha katika mfuko huu kuwezesha kufanya shughuli zake. Ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge ya kwamba kwa sasa katika bajeti inayokuja ya mwaka 2017-18 tumeona umuhimu huo na tumeshaanza kuandaa mapendekezo ya kupeleka katika bajeti yetu hiyo ili sasa mfuko huu uwezeshwe na uwezo kukidhi mahitaji na utekelezaji wa mfuko huu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikuondoe tu hofu ya kwamba tunafahamu changamoto hiyo ya fedha, lakini tumejiandaa this time tuitengee fedha ili iweze kufanya kazi yake kikamilifu.
Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea.